Klabu ya Coastal Union ya mkoani Tanga kule hii leo imeondoka na pointi moja nyumbani baada ya kuibana Yanga ambao ndio walikuwa wageni katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ikiwa ni raundi ya pili katika msimu wa mwaka 2019-2020. Tukumbuke kwamba katika mchezo wa awali Coastal Union walifungwa bao 1-0 katika mchezo uliosukumizwa katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam, ambapo wakawachia Yanga pointi 3. Kwa matokeo haya sasa Yanga wanakuwa wamecheza michezo minne mfululizo na kupata sare, ambao walikuwa wamepata sare dhidi ya Tanzania Prisons, wakapata sare dhidi ya Mbeya City, wakaja wakapata sare dhidi ya Polisi Tanzania ambao ni katika uwanja wa shirika pale Moshi, na sasa hii ni sare ya 4 dhidi ya Coastal Union ambao wamepata siku ya leo katika dimba la Mkwakwani pale Tanga. Kwa matokeo haya sasa Yanga wenyewe wanafikisha pointi 41 katika msimamo wa ligi kuu, huku Coastal Union wenyewe wakifikisha pointi 39 na Simba ndo wako pale kileleni wakiwa na pointi 62. Kwa maana hiyo sasa wamewazidi Yanga pointi 21. Na tukumbuke katika nafasi ya pili yuko Azam FC katika msimamo huu wa ligi kuu, na katika nafasi ya tatu yupo mtu mzima sio mwingine ni Namungo FC ambaye amemtandika juzi jana Azam FC bao 1-0. Kwa mtazamo wako unaona nini ambacho kinachokosekana katika safu ya Yanga ambayo inashindwa kupata magoli katika mechi zote hizo 4 au kuibuka na ushindi katika mechi kadhaa? Katika maoni yako, hem tuachie comment yako katika hili.